Ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla tuanze muhadhara, mwanzo tunasilimisha mtu, kisha tunaendeleza harakati ya da'wa. Baada ya jumbe kufika za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaingia katika Uislamu, wanaiona haki. Kwa hivyo ni lazima inapofikia nafasi kama hii, mambo matatu katika mafunzo ya Uislamu yanafaa kutangulizwa kwa haraka sana au kufanywa kwa haraka inavyowezekana. Jambo la kwanza, mtu anapotaka kuingia kwenye Uislamu hakuna kuchelewesha, hapo kwa hapo anapigishwa shahada, kisha mengine ndiyo anafuata. Kwa nini? Isije ikamfikia faradhi ya kufa kabla bado hajatamka kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La pili, mtu anapotaka kuoa kama amepata mchumba, wanapopendana waozeshwe kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu asifikie hatua ya kuzini. Jambo la tatu, mtu anapokufa anafaa azikwe kwa haraka inavyowezekana. Kwa sababu gani? Kama ni mwema aende kukutana na kheri yake, na kama ni shari aondolee watu mzigo katika mabega ya ardhi. Sio amekaa mmemweka mochari mwezi, wiki mbili, sasa gharama zinazidi kuwa nyingi, kisha baadaye mnachenga pesa, hakuna kitu kinaongezeka katika ile mochari umempeleka isipokuwa ni hela. Watu wanachenga pesa kupeana tena huko, baada ya kuwa mtu azikwe tena anawapa watu gharama na hana faida nyingine katika mgongo wa ardhi isipokuwa ni kunuka na kuleta harufu. Kwa hivyo inshallah, kwa sababu kuna ndugu yetu hapa yuko tayari kuingia kwenye Uislamu tayari moja kwa moja, tampisha Ustadh Muhammad aweze kumpigisha shahada. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu Waislamu, tunafundishwa kwamba mtu anaposilimu basi tunaomba dua. Kwa hiyo tuombe dua kwa matatizo ambayo mko nayo. Mbingu zinafunuka, malaika wanashangilia kumuona mja wa Mwenyezi Mungu kama huyu anarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya mitume. Kwa hiyo tunanyanyua mikono, mnamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na atukubalie ibada yetu ya saumu inshallah. Shika na mkono huu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah,
ila ni Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mja Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Isa ambaye ni Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Isa ambaye ni Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hapo ushakuwa Muislamu. Ulikuwa ukiitwa nani
Swale.
kabla hujasilimu? Ulichagua jina Swaleh
Haya ni chaguo la
na Swaleh. Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Nilikuwa hapa kanisa
Kanisa ulikuwa unashiriki kanisa gani?
la Maikagenda.
Merikagendo. Oh, alikuwa anasema hapa hapa, alikuwa hapa mwanzo.
Hapa hapa.
Alikuwa hapa.
Oh, asante. Alikuwa ni mshiriki wa Mere Kagendo. Haya, kwa hiyo sasa hivi unataka jina la Swaleh. Baba anaitwa nani?
Suma.
Suma. Utaitwa Swaleh Suma.
Suma. Suma.
Suma.
Suma.
Suma.
Suma, Suma, Suma Lubando, wewe vipi?
Suma Lubando. Haya, sawa. Kwa hiyo inshallah sasa hivi ushakuwa Muislamu na umesamehewa madhambi yako yote. Kwa hiyo umezaliwa upya. Sawa, huko ndo kubatizwa sasa kwa Kiislamu. Ukisikia Muislamu anabatizwa ndo ameenda mfutio madhambi yako yote. Sawa eh?
Kwa hiyo inshallah huyu ndio amiri wetu ambaye kuna ile madrasa ambayo ukisema pale Mtopanga ukipata muda kwenda kusoma, ulikuja jana, basi inshallah,
Topanga. Nilikuja jana. Jana nilikuja ndio akatuambia tuje hapa hapa.
basi haina shida.
Mimi na Kabarisheba.
Kwa hiyo Wakabarisheba, haya sawa, basi mimi pia ni mkazi wa Barisheba, wewe jirani yangu labda. Haya, karibu sana.
Shukran sana. Nafikiri tutachukua majina yake inshallah, namba zetu zake za simu tuweze kuwasiliana.